Ukiangalia wakati tulionao ndo kabisa kabisa, yani mwanaume kumuomba pesa mwanamke anaona kawaida.
Mm.
Mwanamke anapomuomba pesa mwanaume utakuta kwamba anachukuliwa kama anadanga.
Mhm.
Lakini wamesahau majukumu yao kwamba wewe mwanaume kama mwanaume unatakiwa kusimama kwenye majukumu yako.
Mhm.
Hata kama mwanamke amekuzidi uwezo, basi jitutumue. Huwezi kutoa 10,000 tu, hata 2,000. Angalau jionyeshe, kwa sababu mwisho wa siku ile kusema umekaa na unafanya kazi, maisha yanaendelea, lakini cha kwako cha kwako, cha mwenzako chenu wote, bila kuangalia yule mtu anateseka kiasi gani, anachoka kiasi gani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa unakuta mambo kama hayo ambayo nimepitia sio mara moja wala mara mbili, binafsi yamenikatisha tamaa kwamba kwa nini na fight mwenyewe alafu nasema niko kwenye mahusiano.
Unataka kutuambia kwamba sababu hii ambayo umeeleza sasa hivi ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea ndoa yako na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Donge Sadifa Juma Khamis kukaa kwa siku 61?
Naweza kusema kwamba hiyo inawezekana ikawa sababu ya pili katika sababu zangu, kwa sababu binafsi hata wakati anakuja kuoa, kitu cha kwanza alichoomba familia yangu na mimi mwenyewe kwamba nahitaji kufanya Wastara apumzike kusafiri na vitu vingine ambavyo vinamfanya yeye aingize kipato.
Mhm. Mm. Ndio.
Akaulizwa utafanya nini au utafanyaje? Kuna duka nataka nimfungulie, na kweli akanichukua, hajanioa hapo, akanipeleka paka ile sehemu ya biashara, akaniambia piga gharama zote, nikapiga kweli gharama, akaniambia basi nitakupatia ukirudi India.
Mm. Mm.
Basi kweli mimi nimeenda hospitali, nimerudi, maisha mengine yakaendelea. Ikafika hatua kwamba siwezi sasa kukaa nyumbani, inabidi nitoke. Na mimi nikitoka kwenye movement zangu, ina maana mimi wateja wangu wa kuwa face mwenyewe, kuzurura tu, yani kutwa nzima.
Ndio.
Na ukiangalia tayari mimi ni mke wa mtu, na hata mtu nilikuwa naye sio maskini.
Mm.
Na hata kama angekuwa maskini basi pengine kama yeye lazima angekuwa anajisikia vibaya mwanamke kuzurura kuanzia asubuhi mpaka saa 5 ya usiku.
Bado. Mm.
Kwa hiyo nikamuuliza, nataka kuanza kazi zangu, lakini kazi zangu mimi ni hivyo, yani inabidi tu nitembee, nitembelee mteja yuko huku yuko huku. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu ile issue umeniambia? Alichoniambia, mimi nilijua utakaa hata miaka miwili mitatu ndo uanze kuzungumzia mambo uanze kuzungumzia mambo ya biashara.
Yani akaona kama vile ni mapema sana wewe kulitaka lile.
Of course kwa upande wake yeye binafsi alikuwa yuko tayari kulifanya kabla hajanioa, isipokuwa mimi ndo nilizuia, nikasema hapana, kwa sasa hivi bado siko vizuri.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikisema nianze kusimamia mambo ya biashara nitakuwa siko makini, subiri nirudi safari, nikisharudi tunaweza tukafanya hicho kitu.
Ndio. Mm.
Na yeye bahati nzuri akaniambia, na kweli ule mwezi utakaorudi mimi nitakuwa tayari na pesa.
Mm. Mm.
Na ni kweli nilirudi nikamkuta na pesa zaidi ya milioni 100.
Mhm. Mm.
Na kitu ambacho nilikuwa nataka mimi ilikuwa kama milioni 10, milioni 9 hivi.
Ah, pesa ndogo sana kwenye milioni 100.
Umeona? Ya, nilimkuta nazo, na hicho ndo kilicho naweza kusema pia kiliniumiza, kwa sababu kwanza hakunijibu vizuri. Ni bora tu angeniambia bwana, mimi kuna biashara nataka nifanye, labda itachukua miezi mitatu minne, hata kama itachukua mwaka, lakini angenijibu kwa polite.
Mm. Mm.
Lakini yalitoka maneno mengi sana ambayo binafsi mimi nijisikia vibaya kusema ukweli, kwamba kwanza kwa nini umeweza kuahidi familia yangu wakati unajua kabisa huwezi kutimiza hichi kitu?
Mm. Sawa sawa.
Japo ni binadamu ana uwezo wa kuelewa, lakini kwa nini umewaahidi kwamba mimi nitafanya hivi nitafanya hivi, alafu mwisho wa siku kwanza hata kwenye ndoa yenyewe, yani ile furaha ya maneno yani baina ya mke na mume hayapo.
Mm. Mm. Hakuna.
Yani ukizungumzia maneno tu, ukiweka romantic haipo. Yani hakuna kitu ambacho kinafanya kwamba wewe na yule mwenzako hata kama mtalala na njaa, lakini mko happy kwa sababu mnaongea vizuri, mko pamoja, mnashirikiana katika kila aina ya matatizo.
Sawa sawa. Mhm.
Hamna kitu kama hicho. Alafu tena nakuja kumalizia kwamba kwenye kazi pia au kwenye biashara ambayo binafsi yeye aliahidi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuahidi.
Mm, kabisa.
Binafsi asingeniahidi ningemwambia tu bwana, mimi kazi zangu ninazozifanya nitajaribu kubana muda at least, kwa sababu ni mke wa mtu, angalau mpaka saa 1 niwepo nyumbani.
Mm. Sawa sawa.
Nisingeweza kumuingizia chochote kwa sababu sikuwa na mawazo hayo wala sikuhitaji msaada wa mtu. Lakini kwa sababu aliahidi, na sasa katika kuahidi kwake kataja siku fulani, alafu unarudi anakuambia baada ya miaka 2 ndo nilifikiri utaomba hichi kitu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nikamuuliza, watoto wangu watasimama kusoma ndani ya miaka 2? Na vitu vyangu vyote ninavyofanya vitasimama? Kwa sababu binafsi pia nina ndoto zangu, na ndio maana sikuwahi kusimama kufanya kazi.
Sawa sawa. Mm.
Lakini nimesimama kama mke wa mtu ili niweze kujadiliana na wewe ambaye ni mume wangu. Sasa ukiniambia nikae miaka 2 nikusubirie wewe na watoto watasubiri, Kwenda shule, na isitoshe mimi lazima nipeleke matumizi nyumbani kwangu kwa watoto wangu. Kwa hiyo ninaishije au nawafanyaje wale watoto? Kwa hiyo ikatokea tu maneno ambayo hayakuwa mazuri, basi nikaliweka pending hilo, sikutaka kumkumbusha wala kuongelea tena kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo binafsi, yani yeye mwenyewe ni mtu ana pesa, lakini alikuwa, sijui niseme, alikuwa ananisaidia kwa sababu naweza kusema kitu ambacho binafsi yeye aliweza kunisupport.
Mm.
Ni swala zima la kwenda hospitali tu.
Mm.
Lakini katika swala lile la kutoa pesa walitoa watu zaidi ya watano mpaka zimetimia na yeye akiwemo.
Na yeye akiwepo. Mm.
Mwisho wa siku alihitaji zile pesa za watu watano zote, achukue yale mafaili apeleke huko bungeni wanakolipwa pesa, akazidai zile pesa zote.
Mhm. Ndio.
Ina maana anapozidai zinakuwa mali yake tena yeye, bila kukumbuka kwamba kuna fulani katoa, fulani katoa, na hawa walitoa bila kuhitaji kulipwa, lakini yeye alihitaji kulipwa, ambaye ndo mume wangu niko naye ndani.
Sawa sawa, nakuelewa. Sawa sawa. Mhm. Mhm.
Hapo ukiangalia unajua kwamba mtu ana udhaifu gani kwenye swala zima la pesa.
Sawa sawa.
Ukiliangalia hilo tu unajua kwamba huyu hawezi kukaa kumfikiria mwanamke kumnunulia hata gauni.
Mm.
Hawezi kufikiria hata mwanamke anataka kula vizuri, japokuwa ana pesa.
Mm.
Na ndivyo tulivyokuwa tunaishi. Yaani ni kwamba nikitaka cha kwangu, nikitaka chochote basi nitaenda kununua wenyewe.
Hapo hapo niongeze swali lingine. Ndoa ambayo imekaa muda mfupi ni siku 61. Tukipiga hesabu ni takriban miezi miwili, si ndio?
Yeah, of course miezi miwili.
Miezi miwili. Na sasa tukiangalia kwenye mafunzo yale, watu wanafundishwa uvumilivu, ustahimilivu wanapokwenda kwenye ndoa zao. Limekushinda hili somo la uvumilivu miezi miwili tu?
Ndio maana nikasema kwenye swala la huduma nimeliweka swala kama la pili la tatu.
Mm.
Yaani sio muhimu kwangu.
Mm.
Kama niliweza kukaa na mtu wa miaka 10 nikaweza kumvumilia kwa kujinunulia chakula mwenyewe na kila kitu, nashindwaje mtu kukaa naye hata miezi miwili?
Sasa hicho ni kitu kingine ambacho tutakuja kukiongea. Miaka 18 huyo unakaa naye unamhudumia.
Yeah, sasa hapo utaona kwamba sio kwamba hili ni tatizo, lakini ni katika sifa mojawapo jamaa hakuwa nayo, hakuwa na sifa ya kumkea mwanamke.
Mm, mm. Sawa sawa, kitu ambacho kilimpe nguvu.
Kwa hiyo ni mojawapo, ina maana kulikuwa na nyingine ambazo zilikushinda pia.
Yeah, of course zilikuwepo nyingi tu. Kwanza ile lugha, hakuwa na lugha nzuri hata kidogo.
Mm.
Mimi bana, kusema ukweli, yani hata kama ukitaka cha kwangu cha uvunguni basi naweza kukupa, lakini ukitumia lugha nzuri ya kunishawishi.
Mm. Sawa sawa.
Lakini kumbuke kwamba watu tumekutana muda wa wiki mbili, ina maana hata mapenzi kwamba eti niseme nampenda huyu mtu, hicho kitu hakikuwepo.
Mm, mm. Lazima mazingira yatengenezwe ili muivane.
Ehe. Kwa hiyo sasa yeye ndo alitakiwa kuwa na ushawishi wa kufanya mimi nimpende, na ushawishi unatokana kwenye lugha, alafu vitendo ya, alafu vitendo vinafuata, lakini kwenye lugha ilikuwa ni zero.
Sawa sawa. Na ukifikiria wewe ulikuwa ni mke wa pili. Mhm.
Wakati mwingine anaweza akatoka hayupo hata siku tatu, akirudi unaambia ulienda wapi? Maana mke sijui. Hata mtu akitokea akiniuliza mume wako yuko wapi, sijui.
Una taarifa
Kaenda, sina taarifa. Na ananiambia mimi waga siulizwi nikitoka wala siulizwi nikirudi.
Mm-mm. Body for the game.
mazito.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwanza nilivyokuwa niko kwenye hard time kwenye swala zima, hata katika mazungumzo yetu hayakuwa yenye furaha, na anaweza akaja pia asisalimie mtu yoyote, kuanzia aliyowakuta sebleni mpaka wewe atakaye kukuta chumbani.
Ni kweli. Mhm. Mm.
Ikifika atakaa zake chini, mbele kuna TV, anaangalia TV, anaanza kucheka tu na TV.
Ah, ah.
Anaongea na simu na watu wengine. Yaani unajua kabisa anaongea simu na kina nani. Yaani alikuwa mtu wa kusema ukweli, hata kama mwanamke angeshushwa mbinguni asingeweza.
Ehe.
Ehe, kwa huko unasema kwamba hayo ni baadhi ya mapungufu ambayo mume wako, aliyekuwa mume wako alikuwa nayo, ambayo wewe kiukweli kabisa kwa kauli yako unasema hata kama mwanamke angeshushwa mbinguni, kwa maana ya kwamba hata kama ungekuwa na huyo mwanamke ambaye anaona yeye ni mkamilifu kiasi gani, asingeweza
Yeah. Asingeweza.
Mariam, we kuweza mambo hayo?
kuvumilia.
Mariam, we kuweza?
Nasi tunaambiwa ndio uvumilivu.
Eh? Ah.
Sijajua uvumilivu una kiwango gani.
Uvumilivu, hujui hata mume wako yuko wapi, analala wapi.
Eh. Haiwezekani.
Lakini si mlikuwa na mawasiliano kwenye simu, yani kwa maana ya kwamba hamna utaratibu wa asubuhi kusalimiana au kutumiana message.
Umuulize tu habari. Yaani hamna, labda uwe na shida au awe na kitu anahitaji. Kwa hiyo hatuna utaratibu ule kwamba hey, baby umeamkaje, unaendeleaje, umekula.
Eh.
Yaani havikuwa hivyo vitu. Hivyo vitu vilikuwa kabla, kwa muda wa kabla sijaingia kwenye ndoa.
Kabla mjaingia kwenye ndoa.
Kusema ukweli alikuwa anani treat niingie kwenye ndoa.
Mm.
Alikuwa anajitahidi.
Na huduma alikuwa anatoa.
Yani kama kawaida, hata utashangaa kwamba mtu baada ya siku 3 anaweza kutumia 200,000, baada ya wiki hivyo. Sasa na mimi lengo langu ni kupata mtu ambaye anaweza kunihudumia.
Ni kweli. Kwa sema sasa mtu si ndio huyu nimepata.
Hata kama nafanya kazi zangu, lakini nikisema labda kuna masuala ya kula nyumbani, kuna mtu anakava, labda nimepata emergency yoyote, kuna mtu anaweza kunisaidia 100,000, 200,000.
Mm. Mm-hmm.
Lakini sasa baada ya kuingia kwenye ndoa ulikuwa mtihani kwa kweli, kusema ukweli.
Pole sana, tunaamini umepoa baada ya kufanya maamuzi yale ambayo ulifanya kwa wakati ule. Mm.
Yalikuwa ni maamuzi magumu kiasi gani? Manake wengi pia unapoingia kwenye ndoa, tena ndoa ya macho ya watu wengi kama
Ya watu.
Mm.
wewe, kwa sababu Wastara ni star, ina maana ulipoolewa vyombo vya habari viliripoti, mitandao ya kijamii iliripoti.
Kila mtu alijua
Sasa kuchukua maamuzi magumu ya kusema sasa mimi ndoa imenishinda na nataka kuivunja, yalikuwa ni maamuzi magumu kiasi gani?
Yani kwanza hii ndoa ilikuwa ina sita sita muda mrefu. Pengine hata ningeachana na huyu jamaa nikiwa na wiki 2 tu. Ya kama ningekuwa sina moyo, kwa sababu yani nilikuwa napata zaidi maneno mabaya na ya karaha.
kabla hata hizo siku 61. Mm.
Na mkiongea kidogo tu anakimbilia, basi nikupe talaka, basi nikupe talaka. Kwa hiyo hili neno nimeanza kulisikia toka na siku 10 toka nimeolewa na huyu jamaa.
Aise, anatishia sasa, sijui ndo anatishia, sio kwa anamaanisha.
Yani kwamba huwezi kukosoa, huwezi kuongea jambo, hamwezi mkajadili.
Mm.
Hata mtu mtaani huko akakaa akaniongelea mimi, basi mimi ndo nitakaye kuja kuambia utapewa talaka. Kwa hiyo sikuwa na amani kifupi. Nilikuwa naona tu kwamba hii ndoa inaning'inia saa yoyote inaweza nikaachika. Sasa kutokana na kwanza na lile, kwa hiyo hata nilivyokuja nilikuwa ni mtu ambaye na tahadhari. Lakini bahati mbaya sana vituko vilizidi, yani vilizidi kupita kiasi. Unaweza ukatokea tatizo, anakuambia umeniacha, mimi niko starehe zangu, niko na mwanamke wangu hoteli, umeniita nimekuja. Yani
Anasema kabisa.
Anakuambia kabisa hivyo.
ioneni tu dunia. Kuna watu wanapitia mateso. Ukimwona mtu anabadilisha wanaume usimlaumu, muulize kwa nini. Lakini ikifika hatua una comment unamuita mtu muhuni, anadanga, maneno ya ajabu mengi, basi wewe sio mwanadamu, wewe mwenyewe sio mkamilifu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo muulize kwanza kwa nini.
Nini kinafanya anafanya yale?
Kwa sababu anaweza tu kufanya hivyo, anatamani kuwa na mtu akae naye, lakini hapati mtu sahihi, kwa sababu mtu sahihi hana alama usoni kusema huyu ni sahihi, ana alama fulani kwamba nikimchukua ndo atakuwa sahihi. Huoni. Kwa hiyo na watu wengi wanavyokuja wanakuja kwa kupretend kwamba mimi, yani anakuonyesha yeye ni mbora kiasi gani.
Kwamba yeye ndo bora.
Na wewe binadamu kama binadamu unashawishika, kwa sababu kuna vitu vyako unavipenda vio kwenye mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukakuta kwamba ili kuondoka pale, nilifikiria kwanza jamii nzima itaniangaliaje, kwa sababu ndoa yangu haikuwa ya siri.
Ni kweli.
Na vile vile familia yangu ambao wao ndio walikuwa washawishi wakubwa mimi kuolewa, kwa sababu mimi kama mimi ningeambiwa niolewe sikuwa tayari. Na hata jamaa aliyenioa anajua kwamba Wastara hakuwa tayari wala hakutaka kuolewa.
Mm.
Isipokuwa familia yangu niliheshimu sana, nikasema wanataka hivi labda kwa sababu wameniona nimekaa muda mrefu toka nimefiwa, wacha niwaridhishe, na labda huyu mwanaume nitaenda kuivana naye nikiwa niko naye pamoja. Sasa ndo unahitaji kuamua sasa bana. Tena na siku hiyo ambayo niliamua iliniuma zaidi, kwa sababu alituamsha mimi na wasichana wangu wa kazi. Mmoja alikuwa mdogo wangu, mmoja msichana wa kazi, saa 8 ya usiku. Akasema amkeni, akaniamsha mimi kwanza. Tena sio kwa kuniamsha kunishika, alikuwa ananipiga mateke hivi.
Mm-mm.
Nikamuuliza, nikamwambia yani ulikuwa ndo uamshaji wake. Nikamwambia si nishakwambia usiniamshe hivyo. Wewe ukitaka kuniamsha niguse tu mimi nitaamka. Kwa nini unanipiga mateke? Nasema hayo mambo wanafanyaga wahuni.
Kabisa.
Sio mtu kama wewe. Akanambia amka bwana huko, mimi hati yangu sizioni wala kadi ya gari. Nikamwambia hati yako na kadi ya gari toka nimeingia humu ndani ulishanikabidhi.
Mhm.
Ilikuwa kwenye kabati, na kwenye kabati si unapanga wewe nguo na wewe na watoto wako. Kwa hiyo kama wewe hauna basi watoto wako watakuwa wameiba, wameficha na wamekuibia wewe. Mimi kama mmeniibia yani
Mambo yalikuwa ni mengi.
gari, kwani nina gari yangu, nina nyumba yangu na kuibia tena vote nimeviacha kwangu, nimekufuata wewe kwako.
Mm. Hati zako mimi za nini?
Hati zako za nini? Ninatoka na safari zangu zote sijaitumia gari yako. Labda kama unataka kuongozana na mimi. Lakini najua kabisa nina usafiri wangu, maisha yangu nimeendesha hivyo nikiwa naye kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo sasa leo inakuwaje uniambie mimi nichukue hati yako ya nyumba na gari yako? Yaani inaiba. Mimi sijui. Akatoka akaingia chumbani kwa watoto. Watoto unajua wakilala sometimes wanalala vovote tu vile.
Ni kweli.
Hakupiga hodi wala nini, na kweli alikuwa amelala vibaya kiasi kwamba hata wale wasichana walijisikia vibaya.
Mm.
Kaingia tu kawapiga piga, amkeni.
Kaamka ndani kulikuwa kuna mabegi kama manne, yalishushwa yale mabegi, vikasachiwa mabegi yote.
Yaani hapo ni kuvurumishwa, hakuna
Yaani kuanzia saa 8 mpaka saa 11 mpaka saa
Ni ukaguzi tu
mna search.
12 yani hivyo.
unafanyika.
Alafu tunaikaguliwa ni mimi na watoto wangu ndo tunaokaguliwa.
Mnatafuta hati na kadi ya gari.
Basi mpaka baadaye kakagua, baada amefura vibaya mno. Akaingia tena kwenye kabati lake ambalo mlango wake amepanga suti. Alivyosogeza hivi suti akaiona briefcase ambayo yeye ndo alikuwa anaitafuta. Akasema, ah, nimeiona. Yani kawaida tu. Wakati huo ameshazungumza maneno mabaya mengi na vitu vingi vibaya.
Wala hata hajajutia, hata aonyeshi majuto ya ambacho
Basi nikamwambia asante kwa kututesa, nikalala. Asubuhi nikamwambia nataka kuzungumza na wewe, kwa sababu kama jana yake ndo ameondoka, asijui amerudi siku 3, ndo jibu lake ni kwamba mimi siulizwi ninapoingia wala ninapotoka. Nikamwambia na amevaa sasa asubuhi anataka kutoka. Nikamwambia nataka kuzungumza na wewe. Ah, unataka kuzungumza nini bwana, mimi na safari zangu. Nikamwambia hivi sasa, kama hautataka kunisikiliza basi siku utakayotaka kunisikiliza utanifuata kwetu, kwa sababu sitakaa tena hapa kama huwezi kukaa kunisikiliza, kwa sababu nataka nijijue mimi ni nani, ni mke, kijakazi, hawara, au yani umenitoa tu kwenye miti, sina familia, sina majukumu, sina chochote, yani ni nani, natakiwa nijijue.
Au umenichukua tu nikujengee nyumba yako hapa.
Kwa hiyo hakunijibu hilo swali ni wewe. Akasema siwezi kuongea sasa hivi, sina muda na safari zangu nachelewa. Nikamwambia fine, ukitoa mguu na mimi mguu unafuata, natoka. Akaniambia ukivuka mguu kwenye hiki chumba, yani kawaida sisi ya dini yetu, talaka ukiitamka mdomoni kwa njia zozote na mwanamke akafuata kile kile ulichokikataza, basi talaka tayari imehesabiwa.
Talaka.
Kwa hiyo akaniambia kwamba ukivuka mlangoni hapa kutoka kwenda kokote, basi talaka sio mke wangu. Yani swala la talaka lilikuwa ni mdomoni kwake masaa 24. Angalia hapo, ni mtu umemuoa miezi miwili tu, lakini ndani ya miezi miwili umeshamwambia swala la talaka karibu mara 20.
Kama mara 100.
Nikamwambia sawa, kwa sababu na mimi nilikuwa natamani nikiondoka nisirudi tena. Kwa hiyo utakuwa umenirahisishia. Nikwambie tu ukweli, mimi nitavuka hicho kizingiti. Na nikitakapokivuka humu ndani labda nitaitwa maiti. Wewe nenda, usinisikize chochote kwa sababu hautasikia tena neno langu. Kweli akaondoka, hakutaka kunisikiliza. Alipoondoka mimi nilichokifanya nikawaamsha watoto wangu, nikaambia haya, pakini kila kitu tunaondoka. Wapi? Nikaambia msiulize. Kwani sisi tunaishi wapi? Maisha yetu yote tunaishi Tabata. Kwa hiyo tunaeleza tu Tabata. Wenyewe hawakuamini, nikaambia kila unachokiona cha kwangu. Basi tukachukua baadhi ya vitu vingine tuliviacha. Nikawapakiza kwenye gari la mizigo, nikaambia ondokeni. Mimi niacheni niendelee na safari zangu nyingine. Kweli mimi nikaondoka nikaenda sehemu, baadaye alivyorudi kama kesho yake ananitumia message. Kweli umeondoka eh? Wewe umeondoka sijui, yani akawa anataja baadhi ya viongozi kwamba hao watajisikiaje.
Ha.
Nikamwambia hivi wajisikie hivyo hivyo, kwa nao wana matatizo yao wanakwambia.
Kwa alikuwa anahofia watu, haufii wewe, kwa nini umeondoka, umeondokaje, umeenda wapi?
Ya au kaniumiza kiasi gani? Hakuangalia kwamba yeye ana mapungufu kiasi gani. Basi akawa anaongea ongea, mimi nikamwambia usinisumbue. Ukinisumbua mimi nitaziweka message zote wazi. Ha, kumbe nilifanya kosa. Nilivyomwambia hivyo tu basi akatafuta waandishi sijui watu gani, wakawajaza maneno vibaya.
Akaanza kujihami.
Ndio.
Yaani kitu ambacho nilichokifanya mimi ni kuondoka kwangu nikiwa mimi na familia yangu tu. Hakuna kitu kingine nilikifanya. Basi niliambiwa mimi sijui nimeacha dawa, mara nimekuja kuchukuliwa na mwanaume, nimetoroka, nimeenda kwa mwanaume. Yaani vitu vilikuja vingi ambavyo binafsi niliweza kuvivumilia kwa muda wa siku 40, pia nikashindwa. Kwa sababu nilikuwa watu wanatamani kunisikia najibu kitu, lakini nilinyamaza kimya. Lakini nilikuwa natukana naongelewa vibaya. Na kwa mara ya kwanza toka niwe msanii, toka niijue dunia, ninawekwa kwenye mitandao kuongelewa kuhusu swala la mapenzi. Kwa mara ya kwanza natukanwa kwa kuhusu mahusiano na yule jamaa ndo alosababisha. Kwa hiyo fikiria, sijawahi kupata kitu kama hicho katika maisha yangu. Nilikuwaje? Nilikuwa ninaumia kiasi gani, nateseka kiasi gani, mpaka nilipata vidonda vya tumbo. Yaani niliumwa mpaka nikawa naharisha damu, natapika damu, kwa sababu sijazoea kuona comment ya mtu akinitukana, sijazoea kutukanwa kwa sababu ya mahusiano, sijawahi kuongea chochote katika mahusiano yangu kibaya nikakiweka kwenye mitandao, yaani sijawahi. Kwa hiyo yani yule jamaa akawa kama kanifungulia wazimu vile. Basi kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu kifupi, tena mgumu sana kuliko hata ninavyosema neno lenyewe. Kwa sababu ilifika hatua kila sehemu nilikuwa naiona mbaya. Ilifika hatua siwezi kulala peke yangu, lazima nianze kupiga simu watu. Jamani naogopa, yani naogopa hata kile kitanda nilichokuwa Nimelalia kwa sababu nilikuwa nina wasiwasi na umwa, yani sijui hata nilikuwaje. Akasikia nilipo akanijia na polisi kwamba anakuja kumchukua mke wake anamfumania. Kwa hiyo sasa binafsi hata ile appetite au hamu ya kurudi haikuwepo. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, niliumia na naweza kusema mpaka sasa hivi nikilizungumzia basi pia huwa linaniuma kiaina fulani, kwa sababu amesababisha watu wasiwe na hofu tofauti na mwanzo. Mtu alikuwa hawezi kuandika kumtukana Wastara sababu sikuwa na hicho kitu, wala mimi nilikuwa siwezi kuweka mapenzi yangu hadharani. Mtu atafosi sana, lakini mimi nilikuwa najaribu kujikinga. Lakini mwisho wa siku jamaa akaanzisha kitu ambacho binafsi pia kikanitoa uoga. Potelea mbali, wacha watu wanitukane, nitafanya kile ninachokihitaji bila kujali nani anasema nini. Lakini sikuwa hivyo mwanzo.
Je, mapito hayo ambayo ulipitia huko na magumu hayo ndio yanayokufanya wewe usitamani binti yako kuolewa?
Of course naweza kusema ni hivyo. Yaani kila nikiangalia naona kama atapata tabu, kwa sababu najiuliza kwamba dunia inaona Wastara labda na matatizo au ameolewa sana, lakini mimi ndo najua ukweli kwamba katika kuolewa kwangu sio kwamba sikuwa na mapungufu. Hakuna binadamu aliyekamilika, lakini unaambiwa hivi, ukiwa na mapungufu ujue mapungufu yako na ujue kujicontrol. Tofauti na kwamba wewe una mapungufu, kuna mtu mwingine anajua, anakuambia na unajifanya hujui na hutaki pia kujulishwa wala kueleweshwa. Ni kwamba wewe unajiona uko perfect kwa kila kitu. Hiyo ni mbaya. Sasa najiangalia katika maisha yangu, nimesafa, nimeolewa mara 4. Na katika kuolewa kwangu si kwamba nilikuwa nafurahia tu mradi niolewe. Hapana. Nilikuwa naolewa kwa sababu najua mimi ni Muislamu, mwisho wa siku kuzini siwezi. Na ikifika hatua nimekaa na mtu muda kadhaa na yeye akawa anahitaji ndoa, basi huwa sikatai, nakubali moja kwa moja. Lakini sasa hakuna ndoa ambayo ilikuwa perfect ambayo nitaisimulia. Labda Mariam Sajuki angekuwa hai angeweza kunielezea mimi ni mwanamke wa aina gani, lakini sina shahidi ambaye anaweza kunielezea kwamba Wastara ni mwanamke wa aina gani, ana mazuri yapi, apendi nini, anataka nini, ni yeye peke yake. Na bahati mbaya sasa Mwenyezi Mungu ameweza kumtoa hata yule shahidi asiwepo, yani hakuna swali la kumuuliza kwa sababu hakuna mtu yoyote atakayeniongelea perfect yoyote zaidi yake. Kwa hiyo
Ndoa yako na Sadifa ni ndoa ya ngapi?
ya 4
Kwa kabla ya Sadifa tayari kulikuwa na ndoa nyingine mbili.
ya Sajuki, ya 3 yeah.
Ya Sajuki ndo ya kwanza. Ya tatu. Okay, kwa kabla ya Sajuki ndo zilitangulia nyingine.
Yeah, yani Sajuki yeye amekuwa ni mume wangu wa 3. Kabla ya hapo niliolewa na nikaolewa tena. Kwa hiyo nimeanza kuolewa mwaka 97 akiwa binti wa miaka 14 na kitu hivi. Kwa hiyo
Uliolewa ukiwa na umri wa miaka 14. Kwa nini? Mbona ulikuwa ni binti mdogo sana?
15 nikazaa. Ya, ni kweli. Ni kweli nilikuwa binti mdogo sana. Kwa hiyo niliingia kwenye maisha makubwa kabla ya umri wangu. Na niliweza kupambana pia na vitu vingi. Kwa hiyo ina maana kama ingekuwa ni mtu ambaye Mungu hajampa kitu cha ziada, sasa hivi ningekuwa nimefyatuka kabisa.
Na ile ndoa yako ya kwanza ilikaa kwa muda gani? Ambao uliolewa bado angali binti mdogo?
Kama mwaka na ndoa yangu ya pili ilikaa miaka 3, miaka 4. Lakini ndoa ya kwanza nilikaa mwaka mmoja kwa sababu kwanza aliyenioa hakuwa anajitegemea yeye mwenyewe. Alikuwa ni mtu ambaye anategemea familia kwa kila kitu, kila kitu. Yaani yeye kama yeye alikuwepo tu basi. Na bahati mbaya hicho kitu familia yangu haikujua kwamba unajua mtu unapooa unaamua wewe kuoa. Kwa hiyo lazima wewe ujue kwamba ninaoa nitakuwa na majukumu.
Ndio.
Ndio maana anasema toka first time naolewa sijawahi kufurahia huduma za mwanaume kiukweli kabisa.
Ilikuwa ni ndoa ya hiari. Ya.
Hapana, haikuwa ndoa ya hiari. Unajua mwanzo sisi kwa asili yetu ukubali usikubali, ikifika hatua umefika umri wa kuolewa, hata kama unasoma unaweza ukaachishwa shule ukaenda kuolewa.
Utaolewa.
Ndivyo hivyo ilivyokuwa zamani, tofauti na sasa hivi. Angalau watu wanaweza kukaa wakadiskasi na wanaume wakapangiana masharti, lakini zamani ilikuwa utajijua, yani kila kitu utakijua huko ukiolewa. Kupenda mtu utapenda huko. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuwa nimeolewa mimi. Sikuolewa katika ile kwamba nimeridhika, nimemleta labda mchumba nyumbani, hapana. Mchumba kajitokeza, utaolewa, utaolewa, basi. Ikabidi mimi sasa nianze kuwa upande wa yule mwanaume, namtumia SMS, nani message, namwandikia barua kila siku. Bana, mimi sikutaki, njoo chukua mahari yako, mimi bado mdogo nataka kusoma. Niliandika barua zinafika hata 50. Kila nikikaa nikiwaza tu kuolewa naye naandika barua, njoo chukua hela yako ya mahari, yani hivyo. Kwa sababu nilikuwa najiona bado siwezi kuhandle ndoa.
Bado ni mdogo, bado nahitaji kusoma, yani na ndoto zangu za kufika kuwa mtu fulani. Kwa hiyo hichi kitu sikioni kama kitakuwepo. Kwa hiyo nikawa na force. Lakini jamaa yeye alikuwa tayari ana dhamira ya kuoa.
Na umwambii kitu, zile barua kama alikuwa anasoma afu anaweka pembeni.
Kwa hiyo yeye alizikusanya zile barua. Siku kama amenioa leo, kesho yake akanitolea ule mfuko wa barua, baba akazimwaga hapo.
Kama mazuri tunacheka.
Ulikuwa unaniandikia barua lakini umeniandikia hizi barua hizi hapa. Kuoa nimekuoa pamoja na barua zako zote ulizoziandika. Kwa hiyo yani unakuta kwamba from day one naingia kwenye mahusiano sijawahi kufurahia, niseme.
Kwa zile tetesi kwamba baada ya ndoa yako na Bwana Sadifa kuna ndoa nyingine ambazo tena ulifunga zilikuwa ni tetesi tu za uongo.
Nitetesi kwa kweli, sijafunga ndoa yoyote. Ndoa yangu ya mwisho ni 2016. Basi sijawahi kuolewa tena mpaka sasa hivi.
Tena. Sawa. Msikilizaji, sisi tupo na Wastara hapa kama ambavyo unamsikia, na kuna message nyingi kweli kumuhusu hapa, kuna watu wametuma message. Kwa hiyo tutakaporejea hapa Wastara, tutasoma message na vile vile tutaangalia kitu kimoja. Sasa hivi imekuwa kama vile ni fashion kwa nyinyi wasanii kuwa na vijana wadogo wadogo, wale vijana ambao wamewazidi umri. Sasa hivi unajua Mariam, kuna gym Watu wakienda gym wasanii ndio wanakuwa wakubwa, yani hawa Wastara anakwenda kumchukua kijana mdogo mdogo hivi.
Wamewazidi? Nani kamzidi mwenzake? Hawa. Kama fashion kwa sauti ya Deogratias.
Mambo ya fashion. Yes. Sasa tukirudi tutaliangalia hivyo, maana kama ninamuona kuna mwenzenu ambaye sasa hivi wale HK hili nalo sio unalionaje tutakaporudi hapa.
Samahani, wewe ni dini gani?
Mimi Muislamu.
Basi itakuwa vizuri, swali lako nitalijibu vizuri, ngoja nikukalie vizuri kwa.
Bwana bwana bwana.
Maana sio kwa kukaliwa vizuri.
Yajayo nasisimua kama Vodacom.
Huu kwanza huu mtindo unaosema ndo wa sasa, huu mtindo sio wa sasa, unaweza kuwa umepita miaka 300 huko nyuma.
Tafadhali.
Yeah. Kwa nini? Labda kwa sababu mtume wetu ndo wa kwanza kutuonyesha kwamba yeye aliweza kuoa mwanamke mwenye miaka 45, yeye akiwa na miaka 25.
Ndio.
Tofauti hapo ilikuwa miaka 20.
Mingi hiyo.
Enzi hizo hata bibi yako hajazaliwa.
Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
Sasa kwa mtu akiangalia kiundani na akiwa pia yaani kawaida mwelevu, atalichukulia hili ni jambo la kawaida sana, kwa sababu baada ya walitokea wengine na wengine na wengine na likawepo. Kwa hiyo kuwa na mtu ambaye amekuzidi umri sio sababu kwamba asiweze kuwa mpenzi wako, wala si sababu. Kikubwa ni kwamba mna match, mnaendana kitabia, unaridhika naye, anakuridhisha. Hicho ndio kitu kimuhimu sana cha kuangalia. Sasa unajua tatizo la wasanii ni kwamba sisi mambo yetu mengi yako wazi, ndio maana inakuwa rahisi kuonekana.
Ndio.
Lakini utakuta kwamba mtu labda kama msanii ana mwanaume lakini ni mdogo kiumri, pengine amemzidi hata miaka 5. Utakuta nje huko kuna mtu kama yeye, umri kama wake, ana mwanaume aliyemzidi miaka 15.
Kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini maisha yanaenda, wamewezana, wamependana, ila kwa sababu sisi kinachotuponza ni kwamba vitu vyetu vingi viko wazi. Lakini binafsi mimi silioni kama ni kosa, kwa sababu lilikuwepo toka enzi za manabii na linaendelea kuwepo, na sisi tutaondoka, tutaliacha.
Wengine watakuja watafanya.
Isipokuwa tu kwamba kunakuwa sometimes hakuna topic ya kuliongelea, kuongelea.
Sawa.
Na unakuta sio watu wengi, hata wasanii wenyewe sio wote wanaoonyesha mahusiano yao hadharani. Utakuta watatu, wanne, na ukiangalia unaweza kuona kwamba wote wamekuwa na wanaume ambao labda wanakuwa na age ndogo. Lakini ukichunguza kiundani unaweza kuwa ukute kwamba pengine wako sawa kiumri. Mwanamke pengine kazidiwa hata mwaka, lakini muonekano wa kile kimtu labda alichokuwa nacho kidogodogo, kina umbo dogodogo, inaonekana kama yeah, but of course hata mimi hiyo ilinikuta, lakini nilikuwa na mtu amenizidi mwaka mzima.
Ndio.
Ikaonekana kwamba nimemzidi kama miaka 10 hivi, lakini kwa sababu mimi na umbo kubwa na yeye alikuwa na umbo dogo.
Ndio.
Sasa mimi sioni kama ni tatizo, na binafsi watu tu wanatakiwa waelewe mapenzi huwa hayana umri, hayaangalii umri, yanaangalia tu kwamba mnaendana, mnafanana, na mapenzi kweli yapo kati yenu. Hicho ndo cha muhimu sana. Na bahati nzuri sio kwa wasanii, tumeona hata vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao baadhi. Kuna bibi aliolewa ana miaka 60 akamuonesha mwanaume wake ana miaka 25.
Ndio. Mwanaume wake.
Lakini ukimuuliza jamaa anasema nimempenda, ana sababu zake. Utashangaa huyu mzee kwa nini kampenda. Ndio maana nasema mapenzi huwa hayaangalii umri, yanaangalia jinsi gani mnavyomatch, mnavyopendana.
Sema ndo hivyo, kama nilivyosema, sisi tuko wazi. Kwa hiyo linatuponza sana hilo, lakini sio issue.
Kwa hiyo Harmonize na Kajala tuombee heri, Mwenyezi Mungu ajalie wafunge ndoa.
Of course mimi naomba na natamani ifike huko, kwa sababu mara nyingi sisi tumekuwa tukitafsiriwa mwisho wetu ni kuachana tu. Yaani huwa hatuombewagi mwisho mzuri, hususan kwenye mitandao. Hakuna mtu ambaye anaweza kuombea wasanii waishi vizuri, na sijui ni kwa sababu gani, lakini sababu tu bado nairudia ni ile kwa sababu tuko wazi, tunaweka vitu vyetu wazi.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi kama mimi nawaombea sana wawe na mwisho mzuri, ikiwezekana wafunge ndoa, waoneshe watu mfano kwamba inawezekana na watu wakadumu. Yeah.
Umechora tatu ya marehemu Sajuki? Hata ya kuandika jina lake kwenye mwili wako?
Sijachora na sitachora na haitatokea kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini?
Kwa nini nifanye? Kwa sababu gani?
Mahaba unanogesha, yani kuonyesha kwamba ni mtu muhimu sana, kumbukumbu unatunza, eh?
Swali juu ya swali.
Kwa sababu si unaona tumeona Kajala na Harmonize, 8K zile.
Okay.
Vipi wewe?
Okay, mimi nasema ni of course ni mapenzi ya watu, lakini binafsi sichukulii kama ana umuhimu. Moyo wake umewaza kwamba nikichora hii itaonyesha kwamba mimi nampenda sana. Lakini binafsi ukiniuliza mimi nitakwambia alama haina nafsi, haina pumzi, haina mwelekeo wowote unaosema kwamba nikiwa na alama ndo nadumisha mapenzi. Hicho kitu hakipo kabisa. Kwa sababu mimi naweza nikachora sasa hivi alama ya mpenzi wangu niliyokuwa naye, kesho na kesho tunaachana, naifuta. Sasa nini maana yake? Unaona kabisa kwamba haina maana yoyote kwenye swala zima la mapenzi yetu. Kuweka alama ndo kihusishi. Alama sio kihusishi. Mapenzi siku zote huwa yanatengenezwa kwenye moyo ambao mimi na wewe hatuuoni huo moyo huko ndani. Na ndio maana hata unakuta mtu anampenda anaweza akasema neno nakupenda, usiamini, kwa sababu kinachopenda ni moyoni, kiko ndani, kimejificha.
Sawa sawa.
Ila utaona kwa vitendo vyake. Na mwisho wa siku kweli mapenzi huwa ni vitendo. Matendo, lugha nzuri, uaminifu, kujiamini na kujali pia. Hayo ndio mapenzi ambayo yanakuwa ya kweli na yanayodumu. Lakini alama haina maana yoyote katika mahusiano, isipokuwa watu wanaweka kama urembo, wanaweka kwamba wamekubaliana hivyo ili mimi nione ananipenda basi nikubali kuweka alama yake, lakini haina maana kwa sababu kesho na kesho kutwa atakufa, kesho na kesho kutwa mtaachana. Utafanyaje? Kaa nayo basi, si ulimpenda kuweka alama, kaa nayo, endelea kuwa na watu wengine, lakini kaa nayo. Lakini kitendo kwamba unakuja tena unakuwa naye, unafuta, unaweka alama ya mtu mwingine, ina maana gani sasa? Sasa hapo ndo utajua kwamba mapenzi hayana alama, kwa sababu utapenda huyu ataondoka, utapenda mwingine. Kwa hiyo haiwezekani kwamba hii ikawa ina maana. Tukichukulia swali uliniuliza kwamba mimi Sajuki nimeweka alama. Sasa angalia alama yangu. Leo wewe unajua mimi nilikuwa mke wa Sajuki.
Ndio.
Na naweza kusema hata kwenye moyo wako unajua nilikuwa nampenda mume wangu au tulikuwa tunapendana. Kipi kimekufanya wewe ujue mimi nilikuwa nampenda Sajuki?
Matendo.
Umeona sasa? Kwa hiyo hilo ndio jibu la mahusiano ya kweli, ndio jibu la mahusiano ambayo yana mapenzi ya kweli. Ni jinsi wewe utakavyomtreat mwenzio, jinsi utakavyoonyesha mapenzi yako kwake, hata na wengine wakitokea wanasema kweli hawa watu wanapendana. Lakini sio alama ambayo unaweza, yani sijui nilizungumziaje hili swala. Yani kifupi tu ni kwamba
Mmesomeka.
Haya, umeeleweka. Jamani, message ni nyingi sana na mimi naomba nitangulize kuomba radhi kwa wale ambao hawatosikia message zao kwa sababu tumesaliwa na dakika 2 tu ili kuhitimisha hapa.
Na nafikiri pia mengi ambayo yameulizwa au yamezungumziwa Wastara ameyajibu.
Ni kweli kabisa.
Mengi ambayo unayaona kwenye message na kwenye comment ndio yale ambayo Wastara ameshayazungumzia.
Sawa sawa. Ehe, sasa unajua Wastara pia ana kipaji cha uimbaji. Unajua tupate vionjo fulani hapa, yani tofauti na hayo mengine ambayo watu wanayajua kumuhusu Wastara, vile vile bwana amejaliwa kuimba. Mimi nakumbuka kuna ile movie moja niliangalia wakati ule huko na marehemu Sajuki mnaimba pale mambo ya
Hata mimi niliona kama Wahindi.
kama Wahindi mama hatari. Tupe vionjo.
Bana we, na mafua sitaki.
Tupe. We, tena sauti, unajua sauti ya muimbaji?
Mafua yamekuja ghafla baada ya kuambiwa waimbe.
Ngoja nikwambie Mariam. Muimbaji sauti yake ikiwa na mafua ndio nyimbo inakuwa nzuri na noga.
Mafua. Hamna bana.
Atupe vitu.
Hapana, si hivi.
Tupe vitu bwana, kidogo tu, kidogo tu. Hata mistari mitatu tafadhali.
I say, huwezi kuamini sikumbuki nyimbo hata moja.
Alafu tuambie pia tuambie baadaye tutegemee nini, tusubiri nini kwenye masuala ya muziki hapo.
I say, bwana. Siwezi.
Tafadhali jamani.
Mungu.
Tafadhali mfanye Alhamisi yetu iwe njema kwa kupata sauti nzuri na maneno mazuri ya uimbaji kutoka kwako.
Serious.
Tafadhali. Watu wamekaa tayari kwa kukusikiliza.
Haki ya Mungu, katika siku ambayo umenipa mtihani leo.
Sio mtihani, jambo dogo hilo kwako, kipaji chako hicho.
Okay. Ntaumia, ntaumia, siku tayo nikimbia. Inakutosha.
Jamani.
Haya, tuhitimishe kwa Wastara Foundation.
Okay. Wastara Foundation bado inaendelea, hususan sasa hivi ni kama ina project moja inayoifanya. Bado sijamaliza hili swala la watoto yatima ambao wametelekezwa. Bado ninaendelea kuwaombea mchango kwa sababu kama nilivyosema majukumu yao ni mengi na ya muhimu sana bado hayajaisha, hususan kama nguo za shule. Jana tu hapa maskini wamenitumia message chakula chao kimeisha ambacho niliweza kuwanunulia baada ya kuuza nguo na kupata michango baadhi ya watu. Kwa hiyo wana vitu vingi wanahitaji, na mimi kitu ambacho naweza kusema Watanzania ambao wanahisi labda wanaweza kusaidia kwa kuwafesi wenyewe, basi mimi naomba sana kama inawezekana wakawaone hao watoto na waweze kuwasaidia, na kama wana imani na mimi basi wanaweza kuleta misaada yao kwangu, iwe kifedha, iwe chakula, iwe mavazi, hasa hasa mavazi ya shule ambayo yanahitajika na viatu vya shule na vya kutembelea nyumbani na chakula ambacho hii ni kwao ndo mtihani mkubwa sana, kwa sababu tunaweza kuacha vitu vyote kufanya lakini tukawanunulia chakula, na mara zote ndio kuta chakula zinaisha, lakini uniform inaweza kukaa hata mwaka. Ila mara nyingi sana kitu kinachowakwaza ni chakula, kwa sababu hawana akiba ya chakula, kitakachonunuliwa ndio hicho hicho kitatumika siku mbili tatu kimeisha. Kwa hiyo ninawaomba sana, na mimi nitaacha namba zangu za simu, lakini nawaomba namba zangu ninaziacha kwa sababu moja tu, ni kwa sababu ya kuweza kuwasaidia hawa watoto yatima ambao wako Morogoro wana uhitaji. Mimi nimesimama kama mama yao, nimesimama kama msimamizi wa hichi kituo, kama ndo mimi nimebebeshwa jukumu sasa hivi na mimi nimelipokea. Kwa hiyo ningeomba hizi namba zisitumiwe vibaya, watumie kwa ajili ya kutoa msaada. Namba yangu ni 0768666113. Hii ni Vodacom. 0768666113, 0713666113, 0713666113. Hizi ni namba ambazo utanipata direct na utaweza kutoa msaada wako wa aina yoyote ule, lakini kikubwa ni kwa ajili ya kusaidia tu hawa watoto. Yeah.
Wastara, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri kwenye harakati zako, hasa kwenye hii Wastara Foundation. Jamani, kama ambavyo ametoa angalizo, namba hizo ni kwa ajili ya kuwasaidia yatima hao ambao wapo mkoani Morogoro. Kila la heri likaambatane nawe na mafanikio yakaonekane.
Shukrani.
Asante sana msikilizaji, sana msikilizaji sana.